Karibu Tuzo Online.
Kila kilichomo mbinguni ni ushahidi wa uwepo wa Mwenyezi Mungu, muweza na mmoja aliyempweke. Yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na uwezo usioshindwa. Yeye ni mwenye hekima kwa utaratibu wake alioupanga, ambao hatokei kuupinga mtu ila aliyejahil au mwenye kiburi. Karibu sana, nikukumbushe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Na hii leo tunatazama bahari isiyo na viumbe hai, kila kitu kinaelea. Hii ni bahari inayopatikana katika nchi ya Jordan na Israel. Upande wa mashariki mwa bahari hiyo ipo nchi ya Jordan na upande wa magharibi ipo Israel na pia ukanda wa magharibi wa Palestina. Inafahamika kama Dead Sea, yani bahari iliyokufa. Katika bahari hii inayoitwa imekufa, kuna maelezo yanayokinzana yanayotolewa. Wapo wanaosema sio bahari bali ni ziwa, ingawa wengi wanaita bahari. Bahari hii ina urefu wa kilomita 67 na upana wa kilomita 18. Hata hivyo, wale wanaoita hii kuwa ni bahari sababu yao ni ladha ya chumvi ya maji haya. Inajulikana kuwa ni nadra sana ziwa kuwa na maji ya chumvi, ingawa yapo machache yasiyofahamika na wengi yenye maji chumvi. Katika kupekua pekua nimegundua maziwa mawili ambayo yana maji chumvi, nayo ni ziwa Asal linalopatikana katika nchi ya Djibouti, lakini pia na ziwa Don Juan Pond lililopo ncha ya kaskazini. Dead Sea, ndugu yangu, ni moja kati ya maajabu yanayoshangaza na kuvutia katika maziwa duniani. Ni bahari iliyopo katika eneo la bonde la Ufa. Inatajwa kuwa eneo lililopo ziwa hili ndiyo sehemu iliyokuwa chini kabisa kuliko sehemu yoyote ya dunia. Je, wajua eneo lililo juu zaidi? Jawabu ni kilele cha ule mlima mrefu kuliko yote duniani, Mlima Everest uliopo nchini Nepal katika bara la Asia. Jamii nyingi zinaamini kuwa maji ya bahari hii yanatibu maradhi mbalimbali, hususan magonjwa ya ngozi, hali inayopelekea watu kutoka nchi mbalimbali kwenda huko kujipaka maji yake. Bahari hii iliyokufa ni moja kati ya eneo lenye chumvi nyingi kuliko bahari au ziwa lolote lenye chumvi. Watafiti wanasema uchumvi wa bahari za kawaida zenye chumvi ni ndogo kwa mara 8 ukilinganisha na Dead Sea. Chumvi yake ni nyingi sana. Hali hii kitaalamu inaitwa hypersaline. Sasa labda nikufahamishe maajabu ya bahari hii iliyokufa. Hakuna mmea wala kiumbe kinachoweza kuishi ndani ya bahari hiyo, si samaki, si chochote. Hata hivyo, hivi karibuni wataalamu wamegundua vimelea vya bakteria, ingawa havionekani kwa macho ya kawaida bali mpaka darubini. Udongo wa bahari hii una madini mengi kama vile magnesium, sodium na potassium. Udongo huu unauzwa maeneo mbalimbali hususan Marekani. Hata ukitaka kuagiza kwa mtandao unaupata. Imegundulika kuwa udongo kutoka bahari iliyokufa ni moja kati ya zana iliyotumika katika kuwakausha wale mafarao waliokufa na ambao miili yao ilitunzwa kwa kukaushwa ili isiharibike. Hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuzama katika bahari hiyo. Maana yake ni kuwa hata binadamu asiyejua kuogelea, iwapo akiingia humo ataelea tu na hatozama. Inatajwa kuwa kushindikana kitu kuzama ni kwa sababu ya uwepo wa chumvi kupita kiasi. Wataalamu wanasema ukiwa hapo hakuna haja ya kuvaa vile vifaa maalum vya kukusaidia usizame. Watafiti wanasema bahari iliyokufa huwa kila mwaka inadidimia chini, inazama kidogo kidogo. Unaweza kutuambia wewe jambo gani jingine ambalo uliwahi kusikia kuhusu bahari hii isiyo na viumbe hai, kila kitu kinaelea? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.